Septemba 19, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenifanya pia leo niweze kuingia mitahani ni kusaka maoni ya wadau na Watanzania kwa ujumla. Wao wana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hali nzima ya kisiasa ambayo inayoenda sasa hivi. Tunaona pia wadau, lakini wanasiasa mbalimbali ambao ni wabunge kwa ujumla wanahama kutoka kwenye vyama vya upinzani, lakini pia wanaelekea kwenye Chama cha Mapinduzi. Wenyewe wanadai wanakwenda kumsapoti Mheshimiwa Rais. Sasa tunaendelea kufanya uchaguzi mbalimbali, na sasa hivi tunaelekea kwenye jimbo la Liwale ambayo mgombea au mbunge aliyekuwa katika jimbo la Liwale amejiuzuru na ameelekea Chama cha Mapinduzi. Sasa nataka nijue wadau wanazungumziaje wao kwa ujumla, wana kipi cha kuzungumza pia juu ya hili. So ungana na mimi ili tuweze kujua nini ambacho kinachoendelea sasa hivi.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Tumeshafanya uchaguzi, sawa bwana. Tumeshapeleka nchi kwenye uchaguzi, kwa maana kodi zetu tumezichanga changa na nini, nchi kuna uchaguzi, tumeshamaliza habari za uchaguzi, tunaangalia mipango mingine ya maisha. Leo mtu anaondoka CCM anakuja anaenda CUF, anatoka CUF anakwenda CCM, anatoka Chadema anakwenda CCM. Sasa hilo sio jambo zuri, kwa sababu the end of the day zile hela ambazo kusaidia hospitali, wagonjwa, kusaidia vitu tofauti tofauti, sasa vinakwenda tena kwenye uchaguzi. Wananchi tunalalamika mtaani, maisha magumu, watu wanafanya uchaguzi, hela zinakwenda kwenye bajeti, makaratasi, printing, stationery, kulinda, kuleta polisi, mafuta ya magari, poa poa, mafuta ya magari, vitu tofauti tofauti, kwa gharama za uchaguzi mwenyewe unazijua. Uchaguzi sio kitu kidogo, kwenda pointi mpaka pointi, kupanda kituo mpaka kituo, gharama hizo. Sasa leo sisi tunalalamika mtaani kwa life ngumu, hospitali dawa ndio kama vile unakwenda sasa hivi kwenda hospitali hapo, daktari kuandikia kitu kidogo, anakwambia nenda pharmacy. Kwa hospitali siku hizi na duka la dawa, unaandikiwa kikaratasi kidogo, unaambiwa nenda dukani, kule unakwenda bure. Na haya maisha mengine wenye bima wenyewe unakwenda bado huduma za bima zenyewe kibongo bongo sio nzuri, unanyanyasika. Bima nenda dirisha lile kule, ukaenda kwa namba mtu hayupo, maana network haifanyi kazi. Nchi inaona uchaguzi tena. Leo kesho unakaa kwa sasa, so point ya msingi unapomchagua mtu ajue nini ameomba, na sisi hatujamchagua mtu kwa niaba ya kumchagua machama. Sisi tunachagua mtu atusaidie kwenye maisha. Sasa leo mtu unamchagua baada ya kufanya jambo la muhimu tulomchagua, leo anaondoka Chadema, kesho anaomba tena CUF. Leo anatoka CCM anakwenda Chadema, kesho anaomba tena Chadema. Kesho anatoka Chadema anakwenda CCM. Sasa utakuwa kama utoto. Mtu anaona hajitoshelezi kwa sababu sisi hatuchagui chama, sisi tunachagua mtu anaweza kutusaidia kwenye maendeleo yetu. Lakini mwisho wa siku anakuwa mchezo wa kuigiza sana, anatoka huku anakwenda huku, anatoka huku anakwenda huku. Yaani imekuwa kama mpira, ni nchi sasa imekuwa kama klabu za mpira. Leo anatoka Barcelona anakwenda Manchester, anatoka Manchester anakwenda Barcelona. Lakini pointi ya msingi sisi shida yetu ni maendeleo na maisha yetu yawe mepesi. Lakini sasa kama gharama zinaongezeka za uchaguzi, ina maana gharama za hela inatoka wapi?
Nini sasa kifanyike juu ya hili?
Mtu akijiuzuru, inawezekana labda bunge litunge sheria au kama kuna utaratibu mwingine ufanyike.
Endelea sasa hivi.
Mtu akishajiuzuru CCM kwenda Chadema au akitoka Chadema kwenda CCM, akijiuzuru asitishwe, uchaguzi usifanyike mpaka baada ya muda fulani, uchaguzi mwingine uende. Lakini sio ajiuzuru leo, baada ya siku 30 uchaguzi. Sasa zile gharama za uchaguzi hizo siku 30 hizo bora zipelekwe hospitali, zipelekwe sehemu nyingine, zifanye vitu vingine, shule nini, vikasaidia vitu vingine. Yeye ajiuzuru akapumzike nyumbani kama hivyo, asubiri uchaguzi ujao wa kitaifa kwa pamoja ndio uchaguzi ufanyike. Ndio kama mchezo wa kuigiza sasa, kwa kila siku anajiuzuru Dodoma, kwa mtu anakaa anaandika barua anajiuzuru CUF, anakwenda Chadema. Huo Chadema anakaa anaandika barua anajiuzuru kwenda CCM. Sasa itakuwa kama mchezo wa kuigiza. Tumeona jimbo la Kinondoni, tumeona huko jimbo gani Moshi, hai si jimbo gani Moshi, tumeona huko Lowassa, tumeona kwa Itala huko, kwa Itala juzi.
Na sasa hivi tuko Liwale.
Kwa kila siku sasa maana sasa Dodoma sasa hivi kuna issue ni hiyo hiyo, mtu wabunge wanakaa, mtu anafikiria bwana aende CCM, anaandika barua aende CCM. Uchaguzi, gharama za uchaguzi ndio zinatukosti sisi sometime vile vile.
Kaka, wewe unaonaje haya?
Kaeleza vizuri, kaeleza vizuri. Mimi mwenyewe nimependa. Isipokuwa tu kama kungekuwa na utaratibu, serikali ingejitahidi tuwekee utaratibu au kama sheria fulani kwa kipindi hichi kilichobaki kifupi, ambaye anajihuzuru, basi tuache tumalizie tu hivyo hivyo, tuje tufanye uchaguzi mkubwa.
Kwa kusiwe na mbunge tena, yani kuwe tu jimbo liwe wazi. Au yule mtu ambaye alishika nafasi ya pili tumpe nafasi ya pili basi.
Yani kungefanyika utaratibu wowote angalau kutusaidia kwa hili, manake kusema kweli nchi yetu bado Nchi yetu bado iko ni maskini, mahitaji ni mengi, na mambo ya uchaguzi kama alivyosema mdogo wangu hapo yana gharama kubwa. Kwa hiyo tungeomba upango utaratibu mwingine wa kisheria kwamba bwana anakuwa yuko mtu wa pili mbadala, huyu akijiuzuru basi yule akamate, tuendelee tumalizie ngwe manake kwa sababu sasa angalia muda bado ni mdogo, muda ni mchache sana umebaki, lakini sasa nani uchaguzi ni mauchaguzi yanakuwa mengi, yanakuwa yanatukosti, yanatuumiza kama Watanzania.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyemo Patrick Msanjira.
Okay, kaka.
Mimi naitwa Shabani Mkenge.
Okay. Bado tunaendelea kuzungumza pia na wadau mbalimbali, lakini issue kubwa ni waheshimiwa wabunge ambao wanajiuzuru sasa hivi, ambao wanakwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenyewe wanasema anafanya mambo mengi mazuri kweli kweli. Kwa hiyo tunapenda kuzungumza na wadau mbalimbali, watuambie wao kama wao wanazungumziaje juu ya hili. Tunafanya uchaguzi, tupo kwenye majimbo mbalimbali na sasa hivi pia tuko kwenye jimbo la Liwale huko nini Lindi huko kwa ujumla. Kwa hiyo tunataka tuzungumze na tujue wao kama wananchi wanazungumziaje pia juu ya hili. So ungana na mimi ili tuweze kujua nini ambacho wadau mbalimbali wanazungumza na wanasema juu ya hili ambalo tunakwenda kuzungumza nao pia.
Kwani wakiwa kuna chama chengine huko hawezi kusupport mpaka wakiwa CCM?
Sasa ndio nataka nijue wewe unazungumziaje sasa.
Mimi naona hiyo wao wenyewe tu, hiyo ni shida zao wenyewe tu, lakini wakiwa kule kule, lakini sio sababu useme ame chama ingie CCM asupport rais, hiyo sio sababu.
Wao wanaweza wakasapoti wakiwa kwenye vyama vile. Kwa hiyo unaona kwamba wanakosea hicho wanachokifanya.
Wanakosea, hiyo true.
Na hii cost ambayo inaenda sasa hivi tunarudi uchaguzi, kuna cost kubwa ambayo inatumika pia pale. Wewe unaonaje pia hii?
Sasa kama hawe sasa hiyo cost hiyo. Cost inatumika kama hivyo. Bana hawa bana wabunge wenyewe bana wanakosea. Mimi naona hivyo, nisema kuongea mengi lakini ni hivyo.
Wewe unapigaga kula? Ushakupiga kula?
Napiga.
Kwa hiyo 2015 ulipiga kula.
Kama kawaida.
Okay. Na huu uchaguzi wa marudio pia umeenda kupiga kula?
Au sijaenda.
Kwa nini hujaenda kupiga kula?
Sasa ina faida gani ya kwenda sasa?
Okay.
Haina faida.
Kwa hiyo ina maana kama faida leo hauioni faida ya kupiga kula, je, 2020 utaenda kupiga kula tena?
2020 hiyo sijui bana pia kama nitakuwepo huko. Lakini wangu kupiga kura mimi sipige tena.
Nani unaitwa umeniambia?
Mimi hapa. Mimi naitwa Mbwana Ali Samatta.
Bwana Samatta. Okay, akabu.
Yusufu Hassani.
Okay. Shukrani, lakini pia bado tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali, na kikubwa zaidi ni mada nzima ya wabunge waheshimiwa mbalimbali ambao wanahama sasa hivi wanakwenda kumsupport Mheshimiwa Rais, lakini wengine wanahama kuelekea kwenye vyama pia vingine vya upinzani. Sasa tunataka kutuzungumze na wadau na tunaendelea kuzungumza na wadau, wao wana kipi cha kuzungumza juu ya hili, wao wanaonaje, ni sawa hivi ambavyo tunavyofanya kurudia pia uchaguzi? So tuendelee pia kuzungumza na wadau mbalimbali. Tupo maeneo ya Magomeni Mikumi, na hawa ndio unaona ni vijana pia wenyewe wanasema 2015 walipiga pia kula, lakini uchaguzi huu wa marudio wanasema hakuna faida tena kuendelea kupiga kula kwa ujumla. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuzungumza na wengine, wao wanalionaje pia hili.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndiyo maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.